Sawa, hilo halina shaka. Basi twende. Sikiliza yani, unatakiwa uchangamke changamke, sio mnyonge mnyonge mjini hapa.
Sasa kwa nini yule ametufukuza wakati sisi tulienda tu kuokota makopo?
Yule yuko sawa, kwa sababu sio wote wanaofanya kazi hizi ni waaminifu. Wengine wameingia kwenye kazi hizi za kuokota machupa, lakini wana tamaa. Wakikuta chochote kitu wanachukua, iwe sufuria, iwe nguo, iwe madumu ya maji, wanachukua. Kwa hiyo anadhani wote anaowaona wanaokota machupa ni wale wale tu, japokuwa wengine sisi hatuko hivyo.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, sasa kama umenielewa, lakini pia hii sio kazi ya kufanya. Umenielewa? Hapa kazi hatujapata. Mimi mwenzako tunaungaunga tu hivi, usinione naokota machupa, lakini bado najitafuta. Siku popote nitapopata kazi ya maana, hizi kazi nitaachana nazo, sio kazi hizi.
Sawa, tutajikaza hivyo hivyo. Sasa tutafanyaje?
Yeah, ndo maisha hayo. Kwa hiyo changamke changamke. Tukaangalie maisha mengine mbele.
Kwa nini unakuja kulala hapa ofisini kwangu?
Nisamehe kwa kulala hapa bila ruhusa yako.
Nyie ndio mnaotuibia, si ndio? Unakuja unachunguza chunguza makufuli hapa nini, alafu tunakuja kupata wizi, si ndio?
Ila mimi sio mwizi mamangu, nisamehe.
Toka! Mnachunguza chunguza hapa ili mje kutuibia. We kijana, hebu njoo mara moja. Unaitwa nani?
Ian.
Wazazi wako wako wapi?
Mimi sina wazazi wala pa kwenda, ndio maana nilikuwa nimelala hapa.
Maki, unajua wewe ni mtu muhimu sana kanisani. Mbaya zaidi, hata kijana wako siku hizi simuoni.
Yeah. Yes. Ian mchungaji si kanisani tu. Ian hata hapa nyumbani hayupo. Nimejaribu kuwasiliana ndugu na jamaa, sijafanikiwa. Kwa hiyo mpaka sasa sifahamu Ian wapi anaishi mpaka sasa.
Maki, kuna kofia ya laana umeivaa na sijui kama itakusaidia kukukinga jua. Utakuwa mtu wa kulialia kila siku. Andaa machozi yako. Ngoja nikupe kisa kidogo cha ndugu wawili, Habil na Kaini. Walienda mawindoni. Kaini alimuua ndugu yake. Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Anasema, Bwana, kwani mimi umeniweka kuwa mlinzi wake? Kile kitendo Mungu akaweka laana kwa Kaini. Baadaye Kaini akasema, Bwana, adhabu hii ni kubwa, haichukuliki. Maki, unataka ufike huko? Mungu akubariki sana.
Ian, wako wapi wazazi wako?
Kweli mimi sina wazazi wala ndugu yoyote.
Mimi niko tayari kukusaidia hata kama huna wazazi, ila tu naomba uniambie ukweli. Ukweli humweka mtu uhuru. Mimi sipendi kuona ukiwa na mawazo, napenda muda wote nikuone ukiwa na furaha.
Kweli mama, sina wazazi.
Je, uko tayari kuishi na mimi hapa?
Ndio.
Basi kuanzia leo naomba unione kama mama yako na uniite kama mama yako, na mimi nitakuitika kama mwanangu.
Asante mama.